Tuone huruma, tuone huruma.
Mwanangu wewe unachana nywele.
Sasa maamuzi yangu
Kwanza amekunywa? Sasa sikia. Oa, mimi nawapanga ishu moja mwanangu. Hapa duniani kuna raha kinoma. Mimi sikufichi yani. Sasa unajua mwanangu mimi starehe zangu ni mademu, mitungi. Mademu, mitungi, piskari, bia tamu.
Yeta.
Ndio tunaishi humo mwanangu.
Nakuelewa.
Sasa juzi ile mtoto Maria kaja.
Eh.
Maria yule white. Oa. Kaja geto kwa nyumba ya tatu.
Maria nyumbani kwetu nyumba ya tatu hii. Anabonge la mshuri.
Ambao ni mkubwa wake anapika maandazi sijui pale. Kaja geto.
Sahihi huyo huyo.
Oa, man. Kaja kwanza kapika. Kapika nimekula chakula afu nikawa na mpishi wake yani.
Ah.
Mtoto kaondoka saa 3 za usiku.
Kwa Maria kapika na kupakuliwa.
Yaani kapika na kupakuliwa. Alafu sasa jana hiyo jana yenyewe. Yaani jana mwanangu, yaani achana hiyo jana kwanza. Nikamchukua mtoto Lulu. Lulu yule. Wewe si unamfahamu yule ambaye anakaa pale nyumba ile nyumbani kwa nafuka nyuma hivi.
Yule msomi msomi hivi mchochoo
Alifaa kama anachochoa msomi msomi.
Eh.
Namfahamu vizuri.
Sasa yule mtoto nimempigisha mitungi.
Wewe mwanangu una balaa wewe.
Ila sipo.
Wewe mwezaji mtoto yule mchochoo wewe.
Oe. Yule demu kwanza gia iliyoingilia, si unajua?
Eh.
Kwanza nilitinga kwanza hapo. Kapiga bia tatu, nimetinga nikamfuata mtoto. Nikampa maneno pale. Mama si unajua mimi sijui nasoma, akamwambia tulia, wewe si bwana chosha kuwa mtu mkubwa. Nikampeleka pabu moja pale kati pale ile iliyojificha ile.
Eh.
Mtoto nikampa bia hii.
Moja.
Chali. Mzigo nikachukua.
Bia moja kwa Chuo njaa shida miogo je?
Nikamaliza. Bia moja tu.
Ah chuo. Njaa balaa. Washida miogo tu mu.
Sasa yule mtoto alipokuja sijui na njaa, nikamwambia kunywa kwanza bia, nikampisha bia, tukaendelea geto. Nikamaliza. Yaani mchezo ni huo yani. Yaani sasa wengine wanajileta tu wenyewe yani.
Wewe mtu mbaya.
Wenyewe wanajileta mwanangu, yani sasa hivi.
Lakini mashehe, ndugu zanguni,
Wewe kwa kodi hizo unaenda kukataa.
Kwa sasa ndio hapo. Wasio ndio mlioto wa kuponda raha. Inabidi sometimes badilike, muwe wajanja kama mimi. Tunaingia pale pub nini kwanza tukiingia fresh nini, inabidi kijana uanze kuchana nywele nini fresh safi.
Hakika ni
Kijana ukipiga kiduku fulani hivi, muone kama wewe kibao.
mawe hakika.
Tunaingia watoto wanakuja wenyewe. Watoto wanashoboka na pamba kali ukiwa Mnyamwezi yani kama mtoa kodi zangu kwanza nilizopiga hizi. Umeona?
Ah.
Ndugu yangu sasa hivi swali, hii swali ikate yani kwa mfano inaning'inia hapa hivi.
Yaani kijunga fulani hivi.
Kodi fulani kali watoto wanakuja.
Kama hapo nikinywa kidogo fulani kipiga bleach kama mkongo vile ile.
Mnyamwezi yani. Unanoga, unapendeza.
Eh.
Jamaa pige wei hapo.
Wewe vipi shehe, mbona muda wote tu astaghfirullah mboza ama kipolo?
ndugu zanguni,
Nini tena?
ndugu yangu, naomba nikusie jambo moja. Sawa, mimi nakufahamu toka kitambo kwamba wewe unatenda sana madhambi,
Huyu bwana huyu anazungumza ndio kuna mtu ambaye hatendi dhambi. Tunaponda la, maisha ni mafupi haya.
lakini shekhe wangu, naomba nimsikilize jamani, naomba nimsikilize.
Sikiliza ndugu yangu, sikiliza. Sikiliza, Hatibu nakujua. Hatibu yule mwenzege, unamuonea mwenzako.
Hapana,
Unamuonea gele.
Sema tukutafutie.
hapana, sio jambo la domo zege.
Wewe unamuonea gele.
Mimi sio domo zege, na hapa karibuni tu natarajia kwenda kuoa.
Unaoa? Unaoa wanawake ambao tayari karibia nishapita hapa mtaani au wapi? Hapa mtaani nishamaliza karibia wanawake wote. Utaoa yupi sasa?
Shekhe, naomba unisikilize.
Na utakaye mleta vile vile anaweza kanani tu akaliwa tu ile kilo safi.
Nakuomba unisikilize.
Hatibu sikiliza ndugu yangu, wewe umri bado. Wewe sawa na mimi. Wewe binti unataka kumuoa, pengine wewe hii asubuhi kamkia guest ujue.
Ndio hapo sasa. Alafu sio kwa mkea gesi kamkea na mimi huenda sasa.
Naombeni basi mnisikilize ndugu zangu. Natenda madhambi huku hatuwaoni. Ni vyema ukaamua kutubia ndugu yangu, sio kuja kuyatangaza madhambi yako hadharani.
Huyu anaongea nini huyu?
Sio jambo jema kabisa. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo mnavyofanya. Kama Mwenyezi Mungu amekustiri, wewe unakujaje kuyatoa hadharani ndugu yangu? Hem, jifikirieni.
Lakini si story tu ninapiga ninashare na washikaji sana nikamwambie nani eti?
Sio story, sio story.
Hivyo yani, sema tu.
Umeamua kuyanika madhambi yako hadharani, na ndugu yangu wewe unamshabikia kabisa. Huyu ndugu yetu, lazima tumuelekeze, lazima tumweke kwenye mstari ambao umenyooka, lakini sio wewe na wewe kumuunga mkono
Wewe.
Lakini mara moja moja shehe kula la.
katika madhambi yake ambayo anakuja kuyasimulia hadharani.
Si ndio hapo?
Anajinadi dhambi. Unajinadi dhambi shekhe, unajinadi dhambi shekhe wangu, dhambi kabisa, na unataka kutubadilisha na sisi tufanane na wewe.
Ah, si maneno tu shehe tunazungumza. Tunapiga story.
Shekhe Musa,
Oh, disco limeingia Masai au
Shekhe Musa, ndugu yangu, nawe siku hizi umebadilika, hutaki kuswali.
Bwana, wewe unakosea. Wewe wale wewe wanakuhusu nini? Ndugu zako wale?
Ndio nashangaa hapo sasa.
Dada zako.
Ametembea na nani yako pale?
Kinachomuuma ni nini?
Sio ndugu zako sio nani? Ah, katibu bwana.
Shaka, mimi naomba nikuulize jambo. Hivi ingekuwa dada yako ungefurahi ama ingekuwa dada yako wewe?
Hapo pagumu. Hapo pagumu.
Dada mimi haiwezekani. Kwanza kwa dada yangu mimi Sheikh Katibu mimi nitaua mtu. Sitaki utani kabisa. Sitaki utani kwa dada yangu.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini dada za wenzenu mnawatendea hivyo?
Sema sometimes unazungumza vitu kidogo.
Ilhali nyinyi hamtaki dada zenu watendewe hivyo. Fikirieni kwa makini.
Unachokinena kama kila kweli bwana, ni sahihi kabisa. Lakini wale sio dada zetu sasa.
Mtume Muhammad anasema anayefanya madhambi huku anacheka ataingia motoni huku analia. Kwa elimu ndugu zangu.
Shatibu,
Atibu, Atibu njoo basi shekhe.
njoo tuzungumze shehe. Shatibu.
Lakini haya yote umetaka wewe.
Nimetaka mimi kivipi sasa?
Wewe kitu kujisifia bwana.
Sasa wewe si ulikuwa unanisupport ujinga hapo, unanisupport dhambi.
Hata kama
Wewe ni mshauri mbovu kabisa kwangu. Wewe tumejuana muda mrefu umeshindwa kunishauri mambo mema. Leo Shatibu nimejuana siku mbili tu. Leo nimekutana naye amenishauri jambo jema kabisa. Niache dhambi. Lakini wewe toka muda mrefu unashindwa kunishauri.
sawa. Shehe, sikiliza. Mambo ulikuwa unafanya wewe mimi nilikuwa siyafanyi. Na pengine madhambi ambayo nayafanya mimi wewe uyafanyi.
Wewe si ulikuwa mshauri?
Ah, nisikilize basi. Hatubishani sawa. Mambo ulikuwa unafanya wewe mimi nilikuwa siyafanyi. Na mambo ambayo unayafanya mimi wewe uyafanyi. Cha msingi tuyachukue maneno ya Sheikh Katibu, wote tubadilike, wote tutubu.
Hilo ndo la muhimu. Ya, hilo ndo la muhimu sasa. Kuanzia leo tuache dhambi.
Lakini sio kuanza kubishana itasaidia nini sasa?
Tukikutana mimi na wewe ni story tu ambazo zinamhusu Mungu, sawa? Tuache dhambi kijana.
Sawa, sawa. Na tunaenda msikitini sasa.
Usiangamie na kuomba Mola wangu Rabbi wetu hurumie,